Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Komenti za waja jamani bado zimezidi kuwa nyingi sana hapa kwa Mange Kimambi. Baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ameleta taarifa hapa ya voice note za Niffer, na Niffer bwana, hizi ni voice note zinazo onesha kwamba Niffer alikuwa akitukanana na mdada fulani. Unaona bwana, huyu mdada bwana, watu wanasema kwamba ni mfanyakazi wa Niffer. Sasa katika zile voice bwana, Niffer akawa anatukana matusi mazito mazito sana, akawa anatukana matusi mazito mno ya kuingiliana kinyume na maumbile na vitu kama hivyo, unaona bwana. So katika yale matusi bwana, Mange Kimambi akachukua zile voice na kuziposti, na inavyoonekana ni kwamba yule mdada aliyekuwa anatukanana na Niffer ndo amezirekodi zile voice na akawa amemtumia Mange Kimambi. Sasa Mange Kimambi akawa ameziposti na akaja akaandika tu kwamba jamani, waini kwenye Mange Kimambi app, Niffer kachafua hali ya hewa. Sasa kuna shabiki akampelekea umbea Niffer kwa kumwambia kwamba huna baya tajiri, unapendwa na kila mtu kasoro Mange Kimambi. Na Niffer akamwambia kwamba Allah atamfanyia wepesi, abadilishe nafsi yake, hakuna binadamu asiyekuwa na mapungufu hapa duniani. Anasema ni swala la muda tu. Mange Kimambi akaja akamwambia ehe, makubwa haya. Sasa hii maana yake nini? Anasema kuna jambo litanikuta ama wewe chaumbea David, mimi simchukii Niffer wala ni kazi tu. Mimi ndo nimemwambia aongee mitusi yote ile. Mimi ndo nimemwambia aongelee mambo ya kuingiliwa kinyume na maumbile. Nilichokifanya ni kuposti voice notes zake kama zilivyo. Naona bwana. So huyo ni Mange Kimambi akawa amemwambia hivyo Niffer kwamba hakumtuma yeye akazungumza yale matusi yote ambayo alikuwa akizungumza. Hakumtuma yeye akatoe matusi hayo ya kuingiliwa kinyume na maumbile. Sasa comment za watu ni nyingi. Huyu hapa akaja akasema ila huyu naye jamani kama kachanganyikiwa. Kwa sababu kwamba mimi nahisi wanawake 90% wanaingiliwa kinyume na maumbile. Hasa hawa ambao tayari wameshapata mafanikio. Anasema kwamba du, Mungu atusaidie na sisi tulioko chini tusitamani kupita njia zao. So yeah, huyu hapo yeye kwa upande wake anaona hivyo. Kwa upande wake anaona hivyo, lakini ndio hivyo. Kila mmoja jamani na mawazo yake. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba ila kumkomesha asirudie siku nyingine, zilete huku dada Mange hizo voice. Yakaja akasema sema wewe show humu kwenye mitandao ya kijamii, kwamba sema wewe show humu mitandaoni unaweza kufa pressure bure. Jamani, huyo alichokiandika sijui ni nini. Kwa sababu kwamba ila Mange Kimambi bwana asingekuwa kwamba ila lakini Mange Kimambi asingekuwa tungeteswa sana na maisha ya wadada wa mjini. Yes, lakini hapa alikuwa anamaanisha kwamba Mange Kimambi right kama asingelikuwepo basi watu wangeteswa sana na maisha ya wadada wa mjini. Huyu akaja akasema natamani sana kungekuwa na voice note nitume. Anasema sijawahi kufurahia habari kama hii. Kuna mabosi jamani wananyanyasa wafanyakazi wao. Mange Kimambi hongera Mange kwa kupaza sauti za wanyonge. Huyu akaja akasema kwamba kila ndimi 40 ni dawa na 40 ni sumu. Kila muja sijui huyu anamaanisha nini. Kwa sababu kwamba hivi Ali ataacha lini jamani? Akaja akasema sasa Mange Kimambi kosa lake ni nini hapo? Je, sauti si ni yake? Anasema je, kwamba sasa Mange Kimambi kosa lake ni nini hapo? Je, sauti si ni yako Niffer? Je, si ni wewe yule? Sasa hapo jiulize swali moja tu. Kwa dada wa taifa zimefikaje hizo voice? Utagundua tatizo ni wewe na sio Mange Kimambi. Yakaja akasema halafu hao kwenye comment jamani, kwamba halafu hapo kwenye comment jamani kaandika kidini, yani kama sio yeye aliyekuwa anatukana ile mitusi. Yakaja akasema kwamba au kama vipi jamani, voice notes azipostiwe huku ili yaishe. Yakaja akasema kwani Niffer kafanyaje jamani mliopo kwenye app? Yakaja akasema sasa Niffer mapungufu yako ndo kutoa kinyume na maumbile. Anasema hata wazazi wakiona hii issue jamani watafurahia. Anasema kwamba watajua mafanikio yako yanasababishwa na hivi vitu.
Wakijua mafanikio yako yanasababishwa na hivi vitu, je, watafurahia? Unaona bwana. Hapa mwingine pia akaja akasema pia kwamba ameyatimba jamani. Kwa sababu kwamba naombeni mnisaidia kujiunga. Kwa sababu kwamba jamani, ila haya mambo ya kuingiliwa kinyume na maumbile tuyaache tu. Anasema kwamba swala la kutukana mama wa mwenzako kisa 20,000 ndo sijalipenda kabisa. Msichana na matusi huyu na mashavu yake kama wana mjambia usoni. Kwa kifupi sijapenda kabisa Niffer. Yeye akaja akasema so issue kwamba kweli kabisa sio issue, ipo hivi. Ana msaidizi wa dukani kwake, so alipoteza pesa. Niffer ndo kampigia simu kamuuliza hizo hela kapotezaje na wakati yupo ofisini daile. Anasema dada yule naye akajibu alivyojisikia. Niffer ndo akakasirika akaanza kumtukana. Ndo hivyo tu, hajaingiliwa wala voice hazihusiani kabisa na wanaume. Yakaja akasema sasa mbona comment zinasema kwamba anaingiliwa kinyume na maumbile? Kwa sababu kwamba watu walivyosikiliza voice yote kwamba watu hawajasikiliza voice yote na hao ni wabongo tu, ndo kawaida yao. Anasema achana nao. Anasema kwamba unachoamini, kwamba amini unachoamini mwaya. Yakaja akasema pia kwamba bati ni kweli ametukana mama wa mwenzake. Yakaja akasema kamtukana ndio, na kwamba wewe kuweza mtu anakupotezea hela kidhembezembe tu. Anasema alafu anakujibu anavyojisikia. Anasema tena kwamba hivyo kwamba anakujibu anavyojisikia, tena inabidi kabisa amshtaki kabisa. Anasema kingine angeongea kwamba kingine anaongea yeye anamrekodi, alikuwa na maana gani? Anasema kwamba ningelikuwa ndo mimi Niffer ningemshtaki walai. Pesa ni ngumu sana. Naona bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba nimesikiliza yote ndugu yangu. Amini anachoona ni sawa. Kwamba amini anachoona ni sawa. Na kama unamchukia mtu asiwezi lazimisha umpende mwaya. Okay, so huyu hapa ameweza kumwambia huyo story yote ambavyo ilikuwa, na anamwambia bwana, kama unamchukia Niffer endelea kumchukia, lakini yeye amemtukana mfanyakazi wake. Okay, lakini komenti nyingi ndio zilikuwa zinasema hivyo kwamba bwana Niffer kinyume na maumbile, Niffer kinyume na maumbile. Haya, uona maoni gani? Weka komenti yako hapo chini na sitapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Chao.